Kaniletee maji ya kunywa.
Hivi ni masikio yangu au nimesikia vibaya? Umesemaje?
Nimesema kaniletee maji ya kunywa. Kipi hujaelewa?
We katoto wewe, usitake kunipanda kichwani. Yaani unaniagiza mimi nikakuletea maji ya kunywa, we kama nani humu ndani?
Mi kama bosi wako.
Nini?
Ning'inia juu ya mti ukitaka jinyonge, unaenda kunichukulia maji au hauendi?
Mm. Basi siendi. Alafu tuone unanifanya nini.
Ah, kumbe jeuri. Anko! Anko!
Ah, basi naenda kukuletea.
Fanya haraka. Mbona umeniletea kwenye jagi kubwa kama hili? Kwani ndani hamna glasi?
Sasa si nimekuletea mengi ili kusudi usinisumbue tena au?
Nenda kanichukulia kwenye glasi.
Shika.
Ah, toka. Unasubiri nini? Toka!
Mbona unaniangalia hivyo? Shida nini?
Shida ipo tena kubwa tu, maana mwenzangu siku hizi sikuelewi. Toka uondoke wala sumu ndani, uko biza na mambo yako. Mwenzangu unaingia na kutoka, hutaki hata tukae tuzungumze.
Kinachonifanya mimi niwe busy ni kazi, hakuna kitu kingine.
Baba Olas, mimi nakujua vizuri sana. Ukiwa na lako moyoni huwa unakuwa kama hivyo, visilani kibao, au kuondoka kwa Olas ndio kumekufanya uwe hivyo.
Siku nyingine ukiwa unazungumza na mimi, usimtaje huyo mtu.
Nataka nikae hapo, nenda kakae pale.
Hivyo Dena, leo umeamka na mimi si ndio? Alafu hiyo ni adabu ya wapi? Yaani umnyanyue mtu mzima akupishe wewe ukae. Umefundishwa kwenu wewe?
Kwetu wapi wakati hapa ndo kwetu?
Toka lini hapa pakawa kwenu? Na wakati wewe mwenyewe hapa unaishi kwa msaada wa kaka Max. Muda wowote ule unafukuzwa.
Sikia wewe, utanipisha ama unipishi?
Sikupishi.
Nipishe!
Sitaki.
Nani amekwambia ubadilishe hiyo channel?
Unaangalia wazungu wakati haujui Kiingereza. Hapo wenyewe sidhani kama umesoma.
Unasemaje?
Sirudi mara mbili mbili.
Nini kinaendelea hapa? Sinawauliza nyie.
Datisha hataki mimi nishike remote.
Huo ndio upuuzi unaofanya mnapiga makelele yote haya?
Sio mimi madam, ni Odena.
Ole wenu siku nikute mtu kashika hii remote anawasha TV. Mtajua mimi ni nani. Tokeni hapa.
Yani nahisi dunia imebadilisha mwelekeo.
Nendeni nje.
Odena, Odena, nihurumie dunia, napata tabu. Odena.
Mbona mpaka muda huu hujapika chakula? Una maana gani? Au wote humu ndani tumefunga leo? Kwa hiyo mimi naongea na wewe unanikalia kimya. Hivi unajua ni nguvu kiasi gani ninayoitumia kuzungumza na wewe hapa?
Mtoto wako hajaacha hela ya chakula na kwenye friji hamna kitu chochote kile, so usizani kama kutapikwa chakula.
Hajaacha hela ya kula? Kwa nini ameondoka bila kuacha hela? Anategemea sisi tutakula nini?
Hayo maswali yako nadhani ungeenda kumuuliza mhusika mwenyewe, kwa sababu mimi sina majibu yake.
Lakini kwani wewe hauna hela yoyote ile?
Sina.
Baba Olas, kuna jambo nataka nizungumze na wewe.
Haya, nakusikiliza.
Yule mfanyakazi wa duka la Kariakoo amepata matatizo, mamake anaumwa. Hivyo ameomba likizo, anataka kwenda kumuuguza mamake. Kwa hiyo inabidi tumtafute mfanyakazi mwingine kwa muda.
Oh, sawa. Hilo utalifanyia kazi wewe mwenyewe, maana mimi kesho nasafiri.
Unaondoka na kwenda wapi?
Naelekea Mbeya, nataka nikafanye ukaguzi kwenye mashamba yetu, maana wamenipigia simu wamesema wamemaliza kulima.
Sawa. Kwa hiyo nikuandalie nguo zako za kuondoka nazo.
Haina haja, nitakazozivaa ndio hizo hizo zitanitosha, kwa sababu siendi kukaa siku nyingi sana.
Sawa.
Nimekusubirisha sana au?
Hapana, nimefika so muda hapa na boda. Ndio nilikuwa nataka nikupigie.
Lakini mimi nilidhani utafika moja kwa moja nyumbani. Kwa hiyo nataka kuniambia kuwa umepasahau.
Yeah, maana nilikuja nikiwa mdogo sana, kwa hiyo sikumbuki chochote.
Hata hivyo hakijaharibika kitu. Kutokea hapa hadi nyumbani hakuna umbali mrefu sana. Kwa hiyo umefika. Nipe begi nikusaidie. Twende.
Mama, mbona unanipiga kibao? Kwani kuna kosa lolote ambalo nimelifanya?
Hujui kosa ulilolifanya, si ndio?
Laiti ningekuwa najua, sidhani kama ningekuuliza mama.
Humu ndani hamna chakula chochote kile, na asubuhi umeondoka hujaacha hela yoyote. Unategemea mimi nikale wapi? Au lengo lako ni kutuua? Sasa basi, kama mimi ni mamako mzazi niliyekuzaa na nimekuweka tumboni mwangu miezi 9, naomba unyanyue hiyo miguu yako uende ukanifuatie chakula. Niko ndani nakusubiri.
Ode. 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 Ode.
Abe.
Anti yangu huyo. Leo nimekuletea zawadi. Najua unapenda sana juisi. Hii ni kwa ajili yako. Unywe yote peke yako na sitaki umpe mtu. Aya, shika.
Lakini anti, nishakunywa chai.
Najua kama umekunywa chai, lakini hii nimekuletea kama kiburudisho tu. Kunywa hata kidogo basi anti yako nifurahi.
Anti, tumbo limejaa, kwa hiyo nitakunywa baadaye.
Kwa hiyo mimi nimemaliza nguvu zangu kwenda kukutafutia wewe zawadi, halafu unaikataa. Kwa hiyo unaniambia kama vikalio vyako, si ndio? Haya, kunywa hiyo juisi. Nimesema kunywa.
Naona umeamkia usafi.
Ndiyo, ni desturi yangu asubuhi kufanya usafi. Si unajua mimi mtoto wa kike.
Na hiyo ndiyo sifa kuu ya mwanamke. Basi mimi nipo ndani.
Oh, sawa. Lakini nimeamka sijamuona Dalehe. Kwani amewahi wapi?
Kwani hajakuaga?
Hapana, hajaniaga.
Dada amepata safari ya ghafla. Ameenda huko kusimamia biashara zake. Na hapo unavyoniona nimetoka kumsindikiza. Ila nadhani hatochukua muda mrefu sana kurudi.
Ah, okay.
Ni kwa nini jana ulifanya vile?
Kwani mimi jana nimefanya nini? Mbona sikuelewi?
Unajizima data, si ndio? Ni kwa nini jana toka asubuhi mpaka jioni haujapika kitu chochote kile? Ulitaka mama akale wapi?
Sasa ningepika nini na wakati humu ndani hakuna kitu chochote kile?
Kwa hiyo wewe ulishindwa hata kujiongeza. Yaani ulishindwa kwenda kununua chochote kile upike.
Hiyo hela uliniachia? Hivi Jackson, ni kwa nini kila siku unakuja na drama mpya? Kusema kweli mimi nimechoka na mambo ya humu ndani.
Umechoka. Umechoka, si ndio?
Hivi wewe je, una akili kweli?
Sasa sister, ni maswali gani unayoniuliza? Ningekuwa sina akili ningevaa nguo nzuri kama hizi?
Ni nani aliyokudanganya kwamba kuvaa nguo nzuri ndio akili? Ushai kumuona chizi yupo uchi? Nisikilize wewe. Ni nani aliyekupa ruksa ya kuchukua shilingi 500 yangu pale mezani?
Yaani kelele zote hizo, kumbe sababu kubwa ni shilingi 500. Sikiza sister, 500 ni pesa ndogo sana na ndio maana nimechukua bila hata kukupa taarifa.
Oh, ni hela ndogo eh? Anipe langu.
Kwa hiyo dada, hauwezi ukanisaidia mimi mdogo wako shilingi 500?
Nikusaidie, umeomba? Umeniomba hiyo hela?
Basi sawa, siwe kesi. Basi naomba unisaidie shilingi 500.
Wewe usitake nikuoneshe rangi yangu halisi. Nitakupiga mpaka majirani washangae. Nipe hiyo hela. Nipe hiyo hela bana. Acha uvivu. Tafuta pesa. Usizione tu zimekaa mezani zinahangaikiwa. Mpuzi wewe.
Mbona hivyo na begi? Unaenda wapi?
Asante kwa kila kitu ulichonifanyia mama. Nikutakie maisha mema.
Nova. Kwa hiyo unaikimbia ndoa yako?
Siikimbii ndoa yangu, bali nakimbia manyanyaso, masimango na mateso yanayoendelea humu ndani. Nimechoka. Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Mimi si jambo.
Kwema huko?
Da, mama huku sio kwema hata kidogo.
Kuna nini tena? Mbona unanitisha?
Wewe acha tu mamangu. Ni story ndefu sana. Hata hivyo mimi nipo njiani nakuja. Nikifika tutaongea vizuri.
Haya, sawa.
Mimi ndio naondoka. Ubaki salama.
Sawa, unaondokaje hivyo bila kula? Si ungesubiri nikupikie chakula ule ndio uondoke.
Usijali, chakula nitakula huko kwa mbele ya safari.
Sawa, nikutakie safari njema. Ufike salama huko uendako.
Asante, ila Olasi asikanyage mguu wake hapa nyumbani.
Nikimkuta sintokuelewa hata kidogo.
Ah, Baba Olas, jambo kulishikiliaga huwezi hata kuliachia.
Nimemaliza.
Sidhani kama kuna ambazo zimebaki kule. Nahisi alizichukua zote. Ah, nitakupa taarifa. Hebu subiri kwanza nakutafuta. Una maana gani kuja chumbani kwangu ukiwa umevaa hivyo?
Oh, Max. Wewe sio mtoto mdogo. Nahisi utakuwa mshaelewa nahitaji nini.
Nisikilize Lucy. Mimi na wewe ni ndugu, tena ndugu wa damu. Hivyo hicho unachokitaka kutoka kwangu sahau kabisa kama unaweza kukipata. Siwezi kufanya huo upuuzi hata siku moja. Hivyo basi, naomba utoke chumbani kwangu.
Ah, upuzi.
Dada, mimi njaa inaniuma, inuka nenda kanipikie.
We mtoto usinichanganye. Umeambiwa mimi mfanyakazi wa ndani. Kama una njaa, nenda jikoni ukapike. Usinipigie kelele na mawazo yangu hapa.
Ah, kama wewe nakula hayo mawazo yako, sawa. Mimi njaa inaniuma, inuka nenda kanipikie.
Naona mtoto unijui vizuri. Yaani una njaa alafu bado unaleta jeuri. Sasa kwa taarifa yako, kupika sipiki na una cha kunifanya.
Sidhani kama unajua kupika wewe.
Da, pole sana mwanangu. Lakini Jaxi, maana kijana mpole sana. Imekuwaje na kufanya yote hayo?
Kiukweli mama, hilo swali mimi sina majibu yake. Maana kila siku nikupo namuuliza shida nini, ila hajawahi kuniambia.
Inaonekana alikuwa anapitia maisha magumu sana. Maana nikikuangalia umepungua, haukuwa hivi.
Wewe acha tu mamangu. Ni afadhali hata nimerudi nyumbani, akili yangu kidogo itulie. Maana kule kila siku linakuja jambo jipya.
Usijali mwanangu, maadamu umekuja hapa kila kitu kitakuwa sawa. Ehe, vipi kuhusu dada yako? Umemwacha huko huko?
Kwani dada hakurudi hapa nyumbani?
Hapana, hajarudi hapa nyumbani. Maana tokea alivyoondoka hapa akasema hakuja huko kwako. Hakurudi tena. Mimi mawazo yangu yote najua yuko huko nyumbani kwako.
Ina maana sisi hakurudi nyumbani?
Oh, sister. Sister. Dada. Dada. Nimeangalia hapa sijaona chochote. Chakula changu kiko wapi?
Yaani unavyouliza vizuri. Kama umeacha hela matumizi. Hivyo ulivyoondoka humu ndani umeacha shilingi ngapi?
Kwa hiyo dada, mimi siku hizi kule humu ndani mpaka niache hela.
Ipo hivi. Chakula nilichopika ilikuwa ni bajeti yangu tu. Kuhusu wewe, mimi sijui. Hata vitabu vya dini vinasema asiyefanya kazi na asile.
Dada, acha basi matani. Mimi najua chakula umekificha huko chumbani kwako. Lete basi nile, mimi na njaa.
Mimi na utani na wewe? Mimi na utani na wewe? Yaani ninavyozungumza hivi ninamaanisha chakula hakuna.
Ambaye dada wewe ni maamini sio ndugu yangu. Na unashindwa kunitunzia chakula mimi mdogo wako hata kidogo tu. Kidogo tu.
Nimekulamba hicho baba. Upo? Sitaki kelele zako. Niko ndani nimelala. Sio, unanielewa?
Unaweza kupiga mtu kaua. Sema sina hela kweli.
Mbona Nova simuoni ndani? Na nimejaribu kumwangalia mpaka chumbani, hayupo. Alafu hata nguo zake hazipo pia. Ameenda wapi?
Kwani hajakupigia simu kukuaga?
Hapana, sina taarifa yoyote inayomhusu yeye.
Kiukweli kuhusu Nova sina hata ninachojua, ila asubuhi nilikuwa nimekaa pale, akawa ametoka na begi lake. Nilipomuuliza unaenda wapi, hakunijibu, ila nahisi atakuwa ameenda kwao.
Ah, kama ni hivyo sawa. Tena namshukuru Mungu ameondoka mwenyewe, maana humu ndani nilikuwa namuona kama mzigo. Mwanamke gani kila siku kelele, halijaisha hili ameleta hili, limetoka hili analeta hili. Yaani kiukweli alikuwa ananiconfuse kila siku makelele, nachoka.
Yaani ni bora hata mwanangu ulivyoliona hivi. Hata mimi nilikuwa sina raha, bora hata alivyoondoka moyo wangu twaibu. Sasa nyumba ina utulivu tena, ni bora uende ukanunue kuku tumsosomole, maana jua ndio hilo linazama.
Ni kwa nini umefanya kitendo kama kile?
Nimefanya hivyo kwa sababu nakupenda.
Hivi ni masikio yangu au nimekusikia vibaya? Umesemaje?
Nakupenda sana Max. Na hapa nimekuja kwa ajili yako. Hivyo naomba unipe nafasi. Na kuahidi hautajutia kwa hilo. Na hii itakuwa siri yangu mimi na wewe.
Oh my God, this is fantastic stupid. Lucy, hivi Hayo maneno ninayozungumza unajisikia kweli? Eh? Yaani umejisahaulisha kabisa kuwa mimi ni ndugu yako. Let me tell you something. Siwezi kushiriki kwenye hiyo dhambi unayotaka kunishirikisha hata siku moja. Na kama hicho ndio kitu kilichokuleta humu ndani, it is better kuondoka.
Usiseme hivyo Max. Tambua kuwa mapenzi ni upofu, na mimi ni kipofu wa penzi lako.
Hadi kufikia kesho, kama bado tutakuwa hujampata Horace, inabidi tuwe tukatoe taarifa kituo cha polisi ili waweze kufuatilia hili kwa kina zaidi.
Kweli mama, inabidi tufanye hivyo. Kusema kweli, mimi nimeshaanza kuogopa. Sijui sisi atakuwa kwenye hali gani huko alipo, maana namba yake ndio kama hivyo haipatikani.
Usiwaze sana mwanangu. Horace ni mtu mzima na anajielewa. Nadhani atakuwa salama kwa aliko. Wewe nenda kapumzike.
Okay mama, nikutakie usiku mwema.
Haya mwanangu, usiku mwema.
Natoka mara moja, ila kuna jambo nilikuwa nahitaji unisaidie kama hutojali.
Jambo gani hilo?
Kesho inabidi nikamhamisha Odena shule. Sasa nilikuwa naomba unisaidie kuandaa baadhi ya vitu vyake kama nguo na vitu vingine vidogo vidogo.
Oh, hilo tu.
Yeah.
Ondoa shaka.
Basi sawa. Baadaye.
Max, nakupenda.
Nakupenda pia. Lakini nakupenda kama dada yangu na si vingine.
Mami,
Mwanangu. Vipi? Umekucha? Vipi umeamkaje?
salama.
We, mbona na furaha kiasi hicho? Kuna nini?
Kusema ukweli mama, Siku ya leo nina furaha. Ila kuna taarifa nataka nikupatie.
Taarifa gani hiyo?
Taarifa yenyewe sasa. Nimefanikiwa kumpata Sis kwenye simu.
We, kweli?
Ndiyo. Tena nimeongea naye na kaniambia kuwa yeye kashauri zake Kenya. Ameenda kupambania masuala yake ya talaka. Maana hicho ndicho kitakachomfanya yeye kuwa huru.
Kwa hiyo muda huu anapatikana?
Ndiyo, tayari nimetoka kuongea naye muda si mrefu.
Ngoja niende chumbani kwangu nikachukue simu yangu niongee naye. Haiwezekani aondoke bila kunipa taarifa mimi mama yake. Kisha kidogo.
Nakwambiaje? Huku mambo yameshaiva. Mchezo tumeumaliza na tena tumeshinda kwa kishindo balaa.
We mama we, kweli?
Kwani mimi na wewe tuna utani? Yule mwananyang'iti ameshaondoka. Yaani mjengo huko mtupu unakusubiri wewe tu.
Da, kikweli na furaha sana kusikia hivyo. Hakika yule mganga amefanya kazi yake ipasavyo.
Kwanza picha linaanza. Dawa imeanza kufanya kazi hata kabla sijafika. Na nilivyoweka ile ilizi sasa, ndio kabisa mambo yote yameharibika.
Kwa hiyo mama, nijiandae nije, si ndio?
Tena ufanye hima kabla jimbo halijapata mgombea.
Basi sawa mama, ngoja nijiandae nije. Hayo mambo mengine mama, tutazungumza huko nikifika.
Jax mwanangu.
E mama, e mama, hakikisha mama, hakikisha hiyo hirizi hiyo asiione wala kuigusa muhusika. Akiigusa mama, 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 kila kitu kimeharibika. Hakikisha. E.
Dada. Naona leo umeamua kulivaa gauni la chini kabisa ya kabati. Unaenda wapi?
Naenda kwangu.
Kwako. Kwako wapi? Wakati hapa ndio pika, pakua, kula, lala.
Kwa taarifa yako, maisha yangu yashabadilika. Naenda huko kwangu kwenye mbonge wa nyumba. Si umenielewa? Halafu naomba unisikilize. Sitaki nikiwa huko kwenye mjumba wangu unipige utoto simsimu wako. Mara o dada, naomba 2000. Mara o dada, naomba 3000. Sitaki. Sitaki mazoea na maskini. Si tumeelewana?
Sasa dada, unaniachaje mimi hapa peke yangu? Wakati mimi nikikuona hapa ndani ndio furaha yangu. Vishida shida vyangu unanisaidia na mimi vishida shida vyako na kusaidia. Yaani tunasaidiana. Sasa unapoenda huko unaniachaje mimi? Basi twende wote.
Hi, mwaneni huyu. Unataka na ukaolewe? Unataka na ukaolewe mke wa pili? Basi twende.
Sisi tunakuelekea huko ni dharau. Hizo ni dharau. Yaani mimi niende nikaolewe? Yaani mimi mwanaume nikaolewe? Yaani wewe utakubalije mdogo wako aolewe?
Eh, vikele vyako hivyo. Nisikilize. Sitaki undugu na maskini.
Unamfahamu baba huyo mtoto?
Ndio, namfahamu.
Sasa kama unamfahamu, kwangu ulikuwa unahitaji nini? Au ndio ulikuwa unahitaji tu kutimiza tamaa za mwili wako? Nisikilize. Kwa hili sidhani kama tunaweza kuendelea kuishi wote hapa. Jiandae kesho urudi nyumbani. Na sijui mama mkubwa akijua kama una mimba atajisikiaje.
Max, tafadhali naomba niendelee kuishi hapa. Nikirudi nyumbani sijui kama watanielewa.
Oh. Sasa kama nyumbani hawatakuelewa, basi nenda kwa huyo mwanaume aliyekupa ujauzito. Nadhani yeye atakuelewa.
Max!
Mwanangu, mimi nimekuelewa vizuri sana, na hata Nova alivyoniambia sikuamini, maana wewe nakufahamu vizuri sana, haunaga tabia za ovyo ovyo.
Mimi nashukuru sana mama kwa kunielewa, na kiukweli umeupatia moyo wangu faraja kubwa sana. Kitu ninachokuomba kwa sasa, naomba unisaidie kuzungumza na Nova, maana mimi sidhani kama atanielewa.
Mama, huyu amefuata nini hapa nyumbani?
Mke wangu, mimi nadhani ungekaa kwanza chini tuzungumze.
We, usiniite mkeo. Una kipi cha kuzungumza na mimi hadi nikae chini nikusikilize? Jaxi, please, naomba usimame na uondoke.
Mke wangu, najua nimekukosea sana na nipo hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha. Naomba unisamehe kwa yote niliyokutendea, na nilifanya vile sio kwa kupenda, bali kuna mtu aliichezea akili yangu.
Ishia hapo hapo.
Sitaki kusikia kitu chochote kutoka kwako, kwa sababu wewe ni muongo.
Nilikupa moyo wangu bila kubakiza.
Alafu ninavyozidi kuendelea kusimama hapa na kuzungumza na wewe, nitaonekana sina akili. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Ah, ah, ah. Nilikupa moyo wangu bila kubakiza, nikavua kinga zote, nikajisalimisha, nikakuona kama pumzi yangu ya mwisho, lakini leo naishi nikiwa mfu moyoni kabisa. Ah, ahadi zako sasa ni sauti.
Mambo Jackson.
Poa. Nikusaidie nini?
Jackson, mbona haraka kiasi hicho? Hii sio sehemu salama kwa mazungumzo mimi na wewe. Nakuomba twende ndani tukazungumze vizuri.
Tunazungumza nini mimi na wewe? Aliyakuwa sikufahamu. Na sijui jina langu umelifahamu vipi? Yaani tunazungumza nini na ndani wapi ambako unataka mimi na wewe tuingie?
Nadhani mama atakuwa hajakwambia chochote. Lakini kiufupi mimi ni mkeo mtarajiwa niliyechaguliwa na wazazi wako. Kwa hiyo twende ndani mume wangu.
Nisikilize kwa makini we dada. Huko nilikotoka washanivuruga tayari. Kwa hiyo chunga usije ukaambatana na hasira za huko nilikotoka. Kama umechaguliwa na wazazi, hao ndo ambao utaishi nao na sio mimi. Alafu mimi siwezi kuwa na mwanamke wa aina yako. Sijui unanielewa? Mimi nina vitu vyangu. Kwa hiyo naomba uondoke hapa.
Lakini
Lakini nini? Nimesema toka nyumbani kwangu. Wewe sio aina ya mwanamke ambaye natamani mimi kuishi naye. Mbona niharibia siku yangu? Ondoka nyumbani kwangu kabla hatujagawana majengo ya serikali. Na ukiendelea kubaki sasa unatafuta nikufanyie kitu ambacho jamii haitokuja kuamini kama mimi ndo nimefanya hicho kitu.
haya mambo yanazungumzika.
Yanazungumzika nini bana? Wewe mbona mgumu kuelewa? Nimesema toka!
Jackson.
Toka nyumbani kwangu Jackson, Jackson nini?
Tafadhali naomba tukaongee ndani.
Ah, sasa wewe naona unielewi. Ngoja niongee lugha ambayo utanielewa. Zim. Hebu toka bwana. Yaani mnakurupuka tu huko unakuja eti mkeo mtarajiwa, mkeo mtarajiwa. Mimi naweza kuwa na mke kama wewe? Bavu kabisa.
Nilikupa moyo wangu bila kubakiza, nikavua kinga zote, nikajisalimisha, nikakuona kama pumzi yangu ya mwisho, lakini leo naishi.
Mwanangu, hivi unaona uko sahihi kwa hayo maamuzi uliyofanya? Jackson bado hajakupa talaka, hivyo bado ni mume wako halali. Hicho kitendo ulichokifanya cha kumfukuza hapa, mimi naona hauko sahihi.
Mama, kila ninapomwangalia Jackson napata hasira sana. Na hii ni kwa sababu kila nikikumbuka yale yote aliyonifanyia nashindwa kuvumilia.
Pole sana mwanangu, changamoto tumeumbiwa sisi wanadamu, na ukiona watu wamedumu katika ndoa, jua wamevumilia mambo mengi sana. Kumbuka kuwa si kila mtu anapenda kuona mafanikio yako.
Mama, natamani kukubaliana na ukweli juu ya msemo unaosema mtu mzima akosei, lakini kwa hili napinga mama, na sijui nina mkosi kwenye maisha yangu au sijui ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea. Ninachojua, nafasi ya mama kwa mtoto ni kumpatia furaha siku zote kwenye maisha yake, lakini kwa upande wangu mimi haijawa hivyo, na sijui kwa nini ulifanya haya yote.
Jackson mwanangu, si nilisha kuomba msamaha? Kwa nini usifungue moyo wako na ukauachilia msamaha juu yangu? Nimeshakosa, najua nimekosea Jackson, tena nimekukosea sana mwanangu. Naomba unisamee mwanangu, niko chini ya miguu yako.
Natamani sana kukusamehe mama, lakini bado natamani kujua ni kitu gani haswa alichokukosea mtoto wa watu mpaka ukafanya hayo yote uliyoyafanya. Ingalikuwa alikuwa anakuheshimu, anakujali, anakusikiliza. Hata mimi umepoteza upendo ambao nilikuwa nayo juu yake. Sababu ya kufanya hayo yote ni nini?
Nimekosea sana, lakini mimi ni mama yako Jackson. Naomba unisamee mwanangu. Pamoja na yote, bado nitabaki kuwa mama yako. Kwa nini usiwachilie huo msamaha? Kwa nini usinisamee Jackson? Au unataka niondoke nikuache na furaha yako? Nikuache na furaha yako Jackson?
Sio kwamba nashindwa kukusamehe, moyo wangu ushakusamehe toka muda mrefu sana, lakini ni machungu tu yaliyopo ndani ya moyo wangu juu ya kila kitu tulichomfanyia Nova, na sijui hata siku ukikutana na Nova utamtazama kwa sura gani. Lakini wacha tu hili lipite. Mimi nimekubali kuanza upya.
Asante mwanangu, asante hata kwa huo msamaha. Ni shetani tu, ni shetani tu mwanangu aliyeingia kwenye akili yangu. Nakushukuru mwanangu.
Anko, mbona umeniita alafu hauongei chochote?
Leo nina taarifa nzuri sana kwa ajili yako. Naamini utaifurahia. Na ndio maana sina hata haraka.
Taarifa gani hiyo anko? Mbona unaifanya roho yangu inakuwa juu juu? Hebu niambie.
Usiwe na haraka. Punguza spidi, njoo taratibu.
Anko na wewe? Haya, bora nipunguze kamdomo.
Hapo sawa. Nimelifanyia kazi lile ombi lako. Kwa hiyo kesho naenda kukupeleka kwenye shule mpya. Hiyo shule ni shule ya boarding. Kwa hiyo utakuwa unalala huko huko, unakula huko huko, yani kila kitu unakifanya huko huko.
Ha, anko kweli?
Nami natamani niende shule kama wenzangu wengine, kesho niwe rais ya marubani kama wenzangu wengine.
Unachouza mimi sinunui, sina hela, asante.
We kaka.
Tunachouza.
Haya, karibu. Nikusaidie nini?
He, jamani mwoneni huyu. Unisaidie nini? Yaani unisaidie nini kwa nyumba yetu? Hivi wewe unubwange kweli? Yaani hadi ndimondiwaza umugenzi wawe huyo.
Hey. We ni nani? Hii nyumba mimi ni ya kwangu, nimenunua. Sitaki usumbufu, nitakuitia polisi.
Umenu.
Yeah. Nilipokutana na wewe, dunia ilisimama, muda ukapotea, moyo ukapata maana, maneno yakawa machache kueleza ninachohisi, kwa sababu macho yako husema zaidi ya sauti. Umenifunza kupenda bila masharti. Uvumilivu wako ni zawadi isiyo na kifani. Kila siku nawe ni somo jipya la jinsi ya kupenda kwa moyo wote bila kuogopa. Na kila nikikuangalia moyo wangu huimba sauti ya furaha isiyo na mwisho. Ninapotaja jina lako kimoyo moyo, mapenzi huamka tena na tena. Wewe tu ndiye ndoto ninayoishi, wewe tu ndiye jibu la maombi yangu. Nikishindwa hata kusema, moyo hujua kwamba mapenzi yangu yote ni yako. Wewe tu, hata dunia ikibadilika, wewe tu, sitatafuta tena, kwa sababu ulipo wewe ndipo nyumbani, na mapenzi ya kweli huishi hapo. Katikati ya kelele za maisha na dhoruba,